Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, serikali inajibidiisha kulainisha bugdha la vijana waliotimiza miaka 18 kupata vitambulisho ili waweze kupiga kura. Hatua mojawapo ni kutupilia mbali ada ya shilingi 300 unazolipa kupata kitambulisho. Gharama watakayobeba serikali ni shilingi milioni 948 ya kuchapisha vitambulisho vipya. Hata hivyo, itabidi wakabiliane na tatizo la mrundiko mkubwa wa vitambulisho ambavyo wenyewe hawajafika kuvichukua.
Mtu akitaka kupata kitambulisho kwa mara ya kwanza atapata bila malipo, na ikiwa nataka kuhamia, akona kitambulisho cha zamani na nataka kitambulisho kipya, vile vile huyo atarajiwi kulipa chochote.
Na si kufutilia mbali tu ada ya kupata vitambulisho ili kupata wapigaji kura wengi. Wanaoishi ughaibuni pia wametiliwa maanani, hata nao wanasajiliwa na kupewa vitambulisho.
Watu wetu ambao wanaishi kwa diaspora kwa nchi zingine kama vile Uingereza, Marekani na kwingineko, tayari kazi ya kuwapatia vitambulisho imeanza, na matarajio yetu ni kwamba wakipata hivyo vitambulisho vile vile watakuwa na nafasi ya kujiandikisha kama wapiga kura.
Ni hivi majuzi tu ambapo serikali ilianzisha mfumo wa kuvifutilia mbali vitambulisho vya zamani au ukipenda first and second generation na kuleta vile vya plastiki vinavyosemekana kudumu zaidi.
Chip based, it will be a smart card and it will be used for many, many purposes.
Na kwa wanawake mashambani pia kuna habari njema. Zamani walihitajika kuwa na affidavit ambayo iliwagharimu kiasi cha shilingi 1000 ili kupata kitambulisho. Sasa alimradi chifu au afisi ya mamlaka ikiidhinisha tu, basi huna bugdha la kupata kitambulisho. Saida Swaleh, KTN Leo.